Umesikia shemeji? Mimi nikutoe hofu tu kwamba mimi nataka twende huko, kuna vitu tukavifanye. Umenielewa vizuri? Usiwe muoga.
Sasa shemeji, huko nimepeleka wapi?
Huku tunaenda, unaenda kuliangalia jiko la umeme likiwa linasaga blender. Umenielewa vizuri? Huku kuzuri, twende bwana.
Na mimi naogopa dada atanitia watu.
Akuitie watu wapi? Nawe mbona unaigaiga vitu vya kwenye WhatsApp hivyo, vya kwenye clip hizo? Acha ujinga, matatizo nitapata mimi, sio upate wewe. Wewe mimi nikuponze na kuponze kwa vipi? Uponzwi na sikuponzi. Mimi ndo nitajiponza kwa sababu mimi si ndo mume wa mtu. Kwani wewe mume wa mtu wewe? Wewe vipi bwana, mbona unavaa viatu sio vyako wewe? Nisikilize vizuri. Twende mara moja tunarudi na hapa. Hakuna anayetuona hapa. Hivi hizi kesi ndogo ndogo hizi, twende bwana wewe. Twende.
Baba
Abe.
Aya, wapi?
Nilikuwa nampeleka huyu nani?
Hivi upo sawa kweli? Si mfanya kazi huyu?
God have mercy upon us.
Eh? Au na voice labda huyu mfanyakazi hicho mnachokifanya mimi nitamfanya nini? Sasa kwa taarifa yenu, nendeni. Wewe nitakukomesha na huyu nitamkomesha. Na maji ya kuoga pia nitawekeeni. Nendeni.
Nani? Nani?
Salama tu nendeni.
Umesikia mama Sada? Nani bibi, nisikize, nenda tu.
Unasikia nini?
Mimi mke wangu nisikize.
Aende wapi? Huyu hata siondoke.
Amna, mimi najua.
Nendeni mume wangu.
Najua, mimi najua hata huyo mke wangu ana hasira atakupelekea chupa huyu, mimi namjua, nisikilize vizuri. Huyu hata kwenye ukiomba maji akupi huyu.
Anakuponza unasikia?
Nisikilize, nenda bwana. Mama Sada bwana, nisamee mke wangu. Nisamee mimi, kiu kimenikamata hapa, sirudi tena.
Kwa hiyo kiu yako kwa watoto wadogo kama hao. Vipi hujaziona mtandaoni?
Nimesiona nimejifunza kitu.
Kwa hiyo nataka umponze mtoto wako.
Umalaya.
Umalaya.